Tukiachana na hayo, kwa wanawake wengi sodo ni mojawapo ya bidhaa muhimu ambazo ni lazima wawe nazo kila mwezi. Lakini mbali na sodo za kawaida, kuna wale ambao hutumia sodo za ndani maarufu kama tampons ambazo kwa sasa hazipatikani na zimewaacha wanawake wengi wakijikuna vichwa kutokana na uhaba huo. Raquel Muigai ana taarifa hiyo kwa kina.
Ulikuwa ujumbe kwenye mtandao wa Twitter ulioandikwa na Shefa Okore tarehe 8 mwezi huu, ambao ukawa umefungua mazungumzo ya masikitiko kwa wanawake wengi. Kwenye ujumbe huo, Okore anauliza iwapo kuna uhaba wa sodo hizo za ndani mjini Nairobi. Kilichofuatia ni malalamishi ya wanawake wengi katika mtandao huo ulioonyesha fika masaibu yao ya kutopata bidhaa hiyo tangu mwezi Disemba. Sodo za tampon hutumika na baadhi ya wanawake ambao hawawezi kutumia sodo za kawaida, sodo hizo zikiwa tofauti kulingana na hedhi ya mwanamke. Huku wengi wakishindwa ni kwa nini uhaba wa sodo hizo umezua balaa ilhali kuna sodo za kawaida. Daktari wa wanawake Nelly Bosire anasisitiza kuwa afya ya hedhi ya mwanamke ina uzito wake.
It's important for people to understand that menstrual hygiene is something that's very personal to an individual. And women then get to get familiar with what works for them. And it's important for people to know that using tampons is not a luxury. Okay, it is an option that might be the only option for some people.
Sodo hizo za ndani hutumika na wanawake ambao hutaka kwa njia moja au nyingine kujihusisha na mazoezi au pia kwa wale wanaoathirika na sodo za kawaida.
Sanitary towels generally come with a plastic or what we call the waterproof lining at the back, for which some people might be allergic to when they come to skin-to-skin contact. So then tampon becomes the safer alternative for them to avoid the allergic reactions. We also need to take into consideration that there are a lot of, especially the young women, can be very sporty, and you'll find that then the tampons afford them freedom to be able to still participate actively in their sporting activities as compared to wearing a sanitary towel. For instance, swimming. There is no other alternative at this point.
Kwa mujibu wa wahudumu katika maduka makuu hapa jijini, uhaba wa sodo hizo za ndani umekuwa kwa miezi 6 sasa. Uhaba huo ukisemekana kutokana na kurejeshwa kwa baadhi ya bidhaa hizo mwezi Disemba mwaka jana, baada ya kusemekana kuwa kuna zingine zilikosa kufikia kiwango kinachohitajika. Kwa sasa kilichosalia ni kununua bidhaa hiyo kwenye mtandao, ambayo sasa imeongeza gharama kwa wanawake wengi. Raquel Muigai, Runinga Citizen, Nairobi.